Ni Ibrahim Traore tena kwa mara nyingine katika taifa la Burkina Faso, ama wengi wanavyolijua kama Burkinabe. Na mwamba huyu amekuwa akifanya mambo mazuri sana na mambo makubwa sana ambayo ninataka nikuletee hapa leo hii katika kumtazama ama katika kumwangalia. Mwanaukoo Mwafrika, karibu tena katika chaneli yetu pendwa hapa ya Ukoo Mwafrika. Kwa majina yangu mimi Isaya Benson Mwakilembe, mchambuzi wa mambo ya Afrika, lakini pia vile vile na siasa za dunia, kwa sababu nakuwa niko hapa kwa ajili ya kuchambua mambo kadha wa kadha. Sasa leo nina taarifa muhimu sana sana kutoka kwa Captain Ibrahim Traore. Huyu ni rais wa Burkina Faso kama wengi tunavyomjua ama kama wengi tunavyomuelewa kwa ushujaa wake. Na siku zote mwamba yupo kwenye gwanda, hautakaa umuone amevaa suti kama viongozi wengine wa Afrika wanaovaa suti, lakini ni kleptomania, yani ni wala rushwa wakubwa sana. Sasa ndani ya taifa la Burkina Faso kumetokea jambo moja zuri sana ambalo mimi niliposikia hizi taarifa nikasema wow, yani huyu ndio kiongozi au aina ya viongozi tunao wahitaji, ambaye ni Ibrahim Traore. Kwa sababu ajira za watu 5,000 zinaenda kutengenezwa ndani ya taifa la Burkina Faso. Na ajira hizi ni kutokea kwenye kampuni ya mawasiliano au kampuni ya simu ya China inayojulikana kama Huawei. Kampuni ya China inayojulikana kama Huawei, ambayo kampuni hii sasa, labda nikueleze kidogo ili uweze kuelewa, ni kuwa hawa wanakuja kuwekeza ndani ya Burkina Faso, lakini sio wawekezaji wa kawaida, kwa sababu tumezoea kuona Afrika uwekezaji ni kawaida na wawekezaji kutokea mataifa mbalimbali kama hivi kutokea Marekani, kutokea Ulaya, kutokea maeneo mengine, lakini uwekezaji huu uko tofauti. Kwa nini uwekezaji uko tofauti? Kwa sababu Wachina wanaenda kufungua pale kampuni hii ya Huawei, lakini kwenye mambo kama vile ya 5G, kwenye mambo kama ya AI, unajua sasa hivi tuko kwenye AI technology, akili bandia, lakini na mambo mengine pia, mambo kadha wa kadha. Lakini wanaenda kuwekeza pale kwanza kwa kuanza kujenga umbali wa kilomita nafikiri ni zaidi ya 1,000 optical cable, ambayo ni kwa ajili ya mawasiliano, kwa ajili ya kudumisha au kwa ajili ya kufanya internet iwe na nguvu nchini Burkina Faso, lakini mawasiliano kiujumla. Kwa hiyo manake imetangazwa kuwa wale ambao wameshaenda kwenye engineering, yani kuna watu wamesoma engineering na wanahangaika mtaani hawana kazi, basi hii ni fursa yao, hii ni nafasi yao. Ndivyo ambavyo serikali ya Burkina Faso imetangaza kwa kushirikiana na mkurugenzi wa kampuni hii ya Huawei ambaye yuko pale Burkina Faso. Sasa tofauti ni kuwa tumezoea kuona wawekezaji, hata Mchina mwenyewe amekuwa akiwekeza kwenye mataifa haya ambayo ni mataifa ya Afrika, lakini huwa akija kuwekeza analeta Wachina ndio waje wasimamie. Lakini hii ni tofauti kwa Burkina Faso, kwa sababu Burkina Faso sio Wachina ndio wanaoletwa, hapana. Burkina Faso ni wa Burkina Faso wenyewe ndio watakaosimamia. Kampuni ni ya Mchina, lakini wasimamizi na wanaofanya kazi na kila kitu kuendesha pale watakuwa ni watu wa Burkina Faso. Sasa unaweza ukaona hii yote inatokana na nini? Siku zote naongeaga hapa, utawala bora ni kila kitu. Good governance is everything. Aliwahi kuongea Chinua Achebe kuwa alisema kuwa tatizo la Afrika ni viongozi, kwa sababu matatizo yote yanayoikumba Afrika, kama tungekuwa na uongozi bora kama wa Ibrahim Traore, matatizo haya yasingekuwa yanatukumba. Mchina ameona na wawekezaji wengine wanaona, wameona kwanza juhudi za Ibrahim Traore katika kufanya maendeleo, Ibrahim Traore katika kukabiliana na rushwa, kwa sababu kiukweli kinachokwamisha Afrika, ubara la Afrika kutokuendelea ni mambo ya rushwa, hakuna kitu kingine. Rushwa Afrika ni kubwa mno kiasi kuwa Afrika sasa haiwezi kaendelea, maana kila wakitaka kufanya maendeleo au kila likitaka kufanyika jambo Hamna kitu ambacho kinaweza kwenda hapo kwa sababu ya rushwa. Rushwa ndio inayotumaliza Waafrika. Sasa wawekezaji wakiona marais ambao kama kijana huyu Ibrahim Traore wenye nia ya dhati wanakuja wanawekeza, na kuwekeza ndivyo hivyo ndio kufanya maendeleo. Sasa mfano hapo ni ajira 5,000 ambazo zimetangazwa kupitia kampuni ya Huawei. Hii ni ukiachilia mbali ile ambayo nilikuambia, maana nilikuletea hapa habari kuhusiana na kuwa kuna bilionea wa Kichina ambaye ameenda kuangalia maeneo ya uchimbaji wa dhahabu. Amegundua maeneo matatu ambayo kwa kukadiria na vipimo vyao namna walivyopima wa geologist wamekuja kugundua kuwa Burkina Faso katika hayo maeneo matatu itazalisha tani 150 za dhahabu na kuifanya Burkina Faso iwe taifa la 10 kwa uzalishaji wa dhahabu duniani, lakini pia vile vile kutengeneza ajira za vijana 5,000. Hii ni mbali na hii sasa ya Huawei, maana hii ya Huawei ni kitu kingine. Na pia hii Huawei na hii ya dhahabu, kumbuka pia ni mbali na uwanja wa ndege wa Ouagadougou nilikuambia hapa, mpenzi mtazamaji, mwana ukuu wa Mwafrika na IBM Channel. Kwa hiyo iko hivyo. Lakini ushirikiano kati ya China na Burkina Faso haujaanza leo. Mtakumbuka mwaka huu 2024 Januari, mtakumbuka kuwa Mchina aliwasapoti Burkina Faso kwa kuwapa magari ya kijeshi ambayo ni kwa ajili ya kupambana na haya makundi ya kigaidi, kwa sababu tukumbuke kuwa Burkina Faso inasumbuliwa na makundi ya kigaidi pale Burkina Faso. Kwa hiyo alimpa huyu Mchina Xi Jinping, alimpa Ibrahim Traore magari ya kijeshi kwa ajili ya kupambana na haya makundi ambayo wanajiita migambo, si mgambo, migambo wa Kiislamu hawa. Maana ndivyo hivyo wakiamua watu wa magharibi wakiamua kuchafua dini za watu basi zinachafuka kwa namna hiyo. Kwa hilo ni namba moja. Lakini pia ilikaja mwezi wa 4 pia ambapo Ibrahim Traore aliagiza tena magari mengine ya kijeshi kutokea China, kwa sababu kumbuka pale ni Mchina anamsaidia, Urusi anamsaidia, Venezuela yuko pale, Cuba yuko pale, Uturuki yuko pale na mataifa mengine pia. Kwa hiyo hilo likawa liko namna hiyo. Kwa hiyo ni kutaka kukuonyesha kuwa ushirikiano kati ya China na Burkina Faso ni ushirikiano ambao upo kwa sababu wale wawekezaji wanaangalia kiongozi ambaye sio mla rushwa. Maana tuna viongozi wazee Afrika, lakini kwa rushwa usiseme, kwa rushwa wanaongoza, kwa rushwa ndivyo hivyo. Kwa hiyo wale wawekezaji sasa wameona na wakaona kuwa sera za taifa la Burkina Faso zinawavutia wawekezaji waje kuwekeza. Ndio maana sasa kampuni ya Huawei ni kampuni kubwa sana, ukumbuke, kutokea China, na ni kampuni kubwa mno. Ndio maana umeona sasa Huawei hii kampuni wameamua kuja kuwekeza ndani ya Burkina Faso kwa sababu ya utawala bora wa ndugu yetu au kijana mwenzetu huyu Ibrahim Traore. Kwa Ibrahim Traore pamoja na umri wake, lakini mimi nimekuwa nikimuita baba wa Afrika kwa sababu baba ni spirit, ni roho. Ubaba sio umri. Kuna mibaba mingi Afrika, sio mibaba, yani ni majambazi tuna wenyewe kama kawaida. Lakini tunapoongelea ubaba, mtu anayejali raia wake, huyu ana roho ya ubaba. Ndio maana tukasema kuwa roho za wale wazee wetu wahenga wale wakina Thomas Isidore Noel Sankara, wakina Kwame Osagyefo Nkrumah, wakina Robert Constantine Matibiri Mugabe, wakina Nelson Mandela, wakina Julius Kambarage Nyerere, wakina Kenneth Kaunda, wakina Steve Bantu Biko, wakina Haile Selassie, hizi roho zote, wakina Colonel Muammar Gaddafi, mzee wetu huyu Kanali Muammar Gaddafi, wote hawa tunasema hizi roho zote zimeingia ndani ya Ibrahim Traore. Ndio maana katika ukoo wa Mwafrika tunasema hatuamini kama mtu anakufa, tunaamini ni anakufa mwili, lakini roho itakuja kwa namna nyingine, kama vile ambavyo tumeona huko kwa Ibrahim Traore kuwa roho ile imekufa mwili, lakini mwili ulikufa wa Thomas Sankara, lakini roho ya Thomas Sankara imerudi katika fomu ya Ibrahim Traore. Kwa hiyo haya ndio Ambayo rais wenu huyu, rais wetu huyu, mi namwita rais wa Afrika kwa sababu kwa mambo ambayo anayafanya ni rais wa Afrika. Ndio mambo ambayo rais wetu huyu wa Afrika Ibrahim mwana wa Traore ameendelea kuyafanya. Endelea kuwa nami hapa katika chambuzi mbalimbali, katika kumchambua mwamba huyu Ibrahim Traore. Tunafanya hivi ili viongozi wengine wa Afrika waweze kujifunza kutokana na mifano ya Ibrahim Traore, the way anavyoendesha mambo na vile anavyoendesha serikali yake. Asanteni sana.